Habari hizo za kimataifa, tujiunge naye mwanamichezo wetu Mohamed Kabwanga katika upande wa michezo na burudani.
Nam, karibu ndugu mtazamaji katika viunga mbalimbali vya kimichezo kupitia Zenj TV. Na moja kwa moja tuanze kuliangalia sakata la kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Masud Juma kutaka kufukuzwa katika kikosi hicho, sakata ambalo bado halijapoa. Na taarifa mpya ni kwamba kocha huyo amepewa masharti magumu ambayo anatakiwa kuyafuata ili kulinda kibarua chake ndani ya kikosi hicho. Masharti ambayo Juma, raia wa Burundi, amepewa ni ya kuhakikisha anatafuta utaratibu wa klabu hiyo pamoja na kushirikiana vema na makocha wenzake na kusahau tofauti zilizopo. Chanzo kutoka ndani ya Simba kimezungumza na kusema kwamba mwekezaji na mwanachama pia wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo ndiye ambaye amezuia zoezi hilo la kutimuliwa kwa Masud Juma, huku pia akipewa masharti hayo. Chanzo hicho pia kimeenda mbali zaidi na kueleza kwamba awali Mo Dewji pamoja na viongozi wa juu wa klabu ya soka ya Simba ndio ambao waliokuwa katika mpango wa kuweza kumtimua kocha huyo, lakini sasa baada ya taarifa hizo kuvuja wakaweza kubadili mawazo ya kumwacha mwalimu huyo. Mo ameamua sasa kumwacha Juma aendelee na badala yake sasa amepewa masharti magumu namna ya kuweza kuishi karibu na makocha wenzake na lile suala la sare za timu ambapo ametakiwa kuhakikisha kwamba anavaa muda wote hadi mkataba wake utakapokwisha. African Lyon bila ya uwepo wa nyota wake watatu, Yanga inakipima kikosi chake katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, pambano ambalo linatarajiwa kuvurumishwa majira ya jioni. Lengo la pambano hilo ni kuwaweka fiti wachezaji wake kuelekea katika mechi zijazo ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kuelekea mechi hiyo, Yanga itawakosa wachezaji Juma Abdul, Abdallah Shaibu Ninja, Juma Mahadhi ambao hao wote bado ni majeruhi, hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi siku ya kesho. Tayari viingilio vya mechi hiyo vimekwisha tajwa, ambapo mzunguko utakuwa ni kiasi cha shilingi 3,000, 5,000 kwa VIP B, pia itakuwa ni shilingi 10,000 na VIP A. Watoto wataingia kwa kiasi cha shilingi 1,000. Na tuvume sasa katika upande wa matukio mbalimbali ambayo pia yamejiri hii leo kimataifa. Kiungo wa Manchester United Paul Pogba amelifufua tena bifu lake na kocha Jose Mourinho baada ya kuwaambia kuwa uhusiano wao haupo vizuri. Katika mahojiano ambayo aliyofanya juzi, Pogba alikwenda mbali zaidi na kudai kwamba hawezi kujiapiza kwamba atadumu muda mrefu katika klabu hiyo ya Manchester United. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa kwamba wakala Mino Raiola amekuwa akihaha kumtafutia timu Paul Pogba na kuna muda alikutana na uongozi wa klabu ya soka ya Real Madrid. Pogba amekuwa haelewani na kocha wake Mourinho tangu msimu uliopita, ambapo mara kadhaa aliwekwa benchi na inasemekana kwamba hivi karibuni walirushiana maneno makali. Kauli za Pogba bila shaka zitafungua milango kwa klabu mbalimbali kuanza kumfukuzia kiungo huyo. Pogba amesema hawako sawa na Jose Mourinho kutokana na ukweli kwamba kila mmoja ni kama hana imani na mwenzake. Alipoulizwa kama yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo, Pogba alimjibu hawezi kujiapiza kwamba miaka yote atadumu katika kikosi hicho cha Manchester United. Klabu ambazo zinatajwa kumtaka Paul Pogba ni pamoja na Barcelona, timu yake ya zamani pia Juventus. Katika upande mwingine, beki wa Chelsea Antonio Rudiger ametumia ukurasa wake wa tweet kumwomba msamaha Pavard. Rudiger alimchezea rafu mbaya beki huyo wa Ufaransa katika mchezo ambao uliochezwa katika dimba la Allianz Arena Munich nchini Ujerumani. Katika mchezo huo ambapo timu hizo zilitoshana nguvu kwa kuto kufungana, mchezo ukamalizika kwa matokeo ya suluhu katika michuano ya UEFA National League. Pavard alichezwa rafu mbaya na Rudiger shingoni kwa kukanyagwa na kuumia vibaya sana, ingawa mlinzi huyo wa Ujerumani hakupewa kadi yoyote kutokana na kwamba haikuwa makusudi. Hivyo basi Rudiger ameamua kutumia mtandao wake kwa kuandika ujumbe kuonyesha kwamba beki huyo hakufurahishwa na rafu hiyo na kuamua sasa kumuomba msamaha. Ni hayo kwa leo katika kile ambacho kimeunguruma kitaifa na kimataifa kimichezo. Mimi ni Mohamed Kabwanga, Zenj TV.
Sana Mohamed Kabwanga kwa habari hizo za michezo na burudani katika upande wa kitaifa na kimataifa. Na mtazamaji wa Zenj TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika Zenji News kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Zenji News, mimi ni Ivan Mapunda. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zenj TV. Tujivunie nyumbani. Asante na usiku mwema.